Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nilikuwa nataka nizungumzie jambo moja, madhara ya kujichua. Dada yangu, kaka yangu, leo naomba tuzungumzie jambo ambalo wengi wanalificha kwa aibu, lakini ndani ya mioyo yao wanajua ukweli na linawatesa kimwili, kiakili na hata kiroho. Jambo la kujichua, kujichukulia sheria, imeongezwa jambo la kawaida hasa kwenye ulimwengu huu wa simu, video za ngono na upweke kihisia. Lakini ukweli ni kwamba ukianza kulitazama kama njia ya kujiburudisha, taratibu linageuka kuwa mtego unaokuondoa kwenye uhalisia wa hisia zako, ukikupoteza kidogo kidogo bila wewe kujua. Unapotea kidogo kidogo bila ya wewe kujua, pale unaposema ngoja nijaribu kidogo, ngoja nijaribu kidogo. Tatizo hili linakupelekea wewe kuleta katika matatizo ambayo kisaikolojia yatakuweka vibaya. Kuna mwanaume au kuna wanaume wanaanza kujichua kwa kisingizio cha kujiburudisha, lakini wanajikuta hawawezi tena kushirikiana na wanawake wao kiurahisi. Mwingine hawezi tena kupata msisimko kama kawaida, anahitaji picha, sauti au fikra za bandia ili ajisikie hamu ya tendo la ndoa. Iwapo wanawake pia wapo wanaojificha chumbani wakiamini ni njia ya kujituliza, kumbe wanaunda mnyororo wa kisaikolojia unaowafanya wawe mbali na upendo wa kweli. Mwili unakuwa mtegemezi, lakini moyo unakauka. Niambie sasa kwa upendo tu, sisi wote mimi ni mwanaume na wewe ni mwanamke unanisikiliza. Kujichua kunapunguza uwezo wa kujidhibiti, kunajenga mazoea ya kutafuta raha ya haraka badala ya subira ya heshima. Kunachosha hisia zako za asili. Hili tendo la kujichua ndipo linaposababisha, yani unachosha akili zako za kiasili, kwa sababu akili yako ina terminates, ina terminations fulani ambayo inatakiwa yenyewe isense. Badala ya kusense direct kiasili, inakuta kwamba ina sense badala ya kitu fulani kufanya, ndipo hisia na sense zije juu yako. Basi hapo ujue kunaondoa katika pumziko la kiroho, na mara nyingi huambatana na hatia ndani. Umeanza kwa utani utani, lakini inakuja kuwa uratibu, unakunyima nguvu ya kujiheshimu, kwamba huwezi kujiheshimu tena, huwezi kujiamini tena, kwa sababu tayari umeshakuwa na tabia ya kujichua. Kila mara unapoanza umefanya moyo unajilaumu, lakini akili inarudia kesho. Hapo ndipo unajua roho yako inalia, lakini mwili wako umekuwa mtumwa. Sasa suluhisho si kujichua, ni kujijua tena. Tambua kwamba wewe ni zaidi ya tamaa zako. Epuka vichocheo, picha, video au mazungumzo ya kimapenzi yasiyo na maana. Anza kufunga, soma neno la Mungu, fanya mazoezi, jishughulishe. Wakati mwingine upweke unakufanya ufanye hivyo vyote, si mwili bali ni wa roho. Tafuta Mungu ndani ya utupu wako huo. Ukirudisha heshima kwa mwili wako, roho yako itaanza kupata nguvu upya. Na kukumbusha tena, dada yangu, kaka yangu, mimi wako si chombo cha starehe za muda. Mwili wako si chombo cha starehe cha muda. Ni hekalu la thamani lililoumbwa kwa heshima. Usiruhusu mikono yako iharibu kile Mungu aliweka kwa baraka. Mwili wako si chombo cha starehe za muda, ni hekalu la thamani lililoumbwa kwa heshima. Usiruhusu mikono yako iharibu kile Mungu aliweka kwa baraka zake. Kwa maana nini ninachomaanisha? Usijipe starehe kwa kutumia kujichua. Na ndio maana ninakwambia kwamba usiharibu, yani mikono yako isiwe chanzo cha kuharibu kile alichoweka Mwenyezi Mungu. Na wala mwili wako sio chombo cha starehe cha muda. Mwili wako ni hekalu la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haya mafupi tu ambayo nimekupa kwamba jihadhari Si jambo jema kujichua, na unapoanza taratibu sio mwanzo wa kuacha, ni mwanzo wa kuendelea. Utasema leo ngoja, kesho ngoja, kesho kutwa ngoja. Hili tatizo linakuja kuzalika ndani ya mwili wako. Mwisho wa siku utakuwa umepata mke au umepata mume, hutaweza kushiriki tendo la ndoa kwa sababu utakuwa huna hisia za kiroho, badala yake una hisia za kimwili. Hili ni tatizo tunakumbana nalo wengi sana, kwamba utakuta mtu anakushauri anakuambia kwamba hana hisia, yaani anasikia kitu kinachoitwa mapenzi lakini hana hisia. Ukimuuliza tatizo nini limekuja kuzalika hili tatizo, anakwambia tatizo kwamba nilianza kufanya 1 2 3 kwa sababu nilikuwa sina mtu, nilikuwa na ex wangu, tukapotezana, tukaachana, mimi nikaona bora niache tu haya mambo nisiyafanye tena kwa sababu hakuna wanaume wote sio waaminifu. Kwa hiyo cha kufanya niliamua kufanya hivi ili kujiridhisha nafsi yangu. Sasa hivyo unachokifanya linakupa madhara, hata kama ukipata mwanaume hautoridhika mpaka ujichue. Na mwanaume vile vile, kwamba ukipata mwanamke inaweza ume usisimame kwa sababu umezoea kujichua. Kwa hiyo ndugu yangu nikusihi kwamba achana na masuala ya kujichua, tumia akili, fanya mazoezi, soma vitabu vya dini, jipe muda sana kwa ajili ya mambo mengine, tumia akili yako kufikiria mambo mengine tofauti na kile unachokiona. Kwa mfano, umeshaingiwa na roho ya kujichua kwa muda huo, basi wewe unachotakiwa kukifanya kwamba ni kutafuta njia nyingine mbadala ambayo inaweza kusababisha ukaondoa lile wazo pale, aidha ukasoma vitabu vya dini. Usipende kuangalia picha za ex kwenye simu, hii itakuletea matatizo sana. Usipende kutumiana picha za ngono, usipende kupiga stori nyingi sana za kimapenzi au kuhusiana na mambo ya mapenzi. Achana nazo, hizi itakuingiza wewe kwenye habari ambayo si njema na wala si nzuri. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kusoma tena siku nyingine. Karibu tena, karibu sana. Usisahau kusubscribe hapo chini ili uendelee kusoma na kujifunza zaidi na zaidi. Asante na karibuni tena.